Naendelea kuwakumbusha Watanzania wenzangu tuzingatie masuala ya utunzaji wa mazingira. Tusikate miti ovyo, na pale inapolazimika kukata mti turudishe mti kwa kupanda mti mwingine, ikiwezekana hata mitano 10 ya ule mti mmoja ambao umetoka. Kwa wito wangu huu uende pia kwa wananchi wa wilaya Kilosa na hapa Dumila.
Na kulima kwenye kinga za mto.
Pamoja na kulima kwenye kinga za mito zinaharakisha mto kupanuka na kuleta madhara katika majumba yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wakiwemo wananchi ambao mnaishi maeneo haya, tuheshimu na kutunza mazingira ili yasizidi kuleta dosari kubwa za kijamii na kiuchumi kama tunavyojionea. Tutafanya nini hapa kwenye daraja hili la Dumila? Tumewaelekeza wataalamu wafanye usanifu wa kina, tuangalie namna ya kupata suluhu ya kudumu ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Kwa hiyo nikuelekeze mtendaji mkuu wa TANROADS, usanifu ambao mmesema unaisha Aprili, usanifu huo uzingatie marekebisho na maelekezo ambayo tumeyatoa hapa baada ya kutembelea daraja. Upo uwezekano tukajenga daraja la muda huku tukijenga daraja la kudumu vizazi na vizazi katika eneo hili bila kuhamisha barabara hii kuipeleka kilomita hizo 10 huko juu. Tutadistabu uwekezaji mkubwa wa kijamii ambao umeshafanywa na serikali. Vimejengwa vituo vya afya, vimejengwa shule za msingi, zahanati na mambo mengine mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hili tumelichukua kama serikali, tutalizingatia kwenye usanifu. Hapa hapa tuangalie namna ambavyo tunaweza tukapata suluhu bila kuharibu shughuli za wananchi ambazo tayari wameshawekeza mali zao, serikali imewaletea huduma za afya, elimu na mambo mengine. Hilo tutalizingatia. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana wakati nimekutembelea ofisini ulizungumza changamoto ya foleni kuanzia Kingolwira kuja Morogoro mjini mpaka Kihonda, na mimi nikatembelea kile kipande. Kwa kweli meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro nimeshakupa maelekezo, na kwa vile niko na wananchi hapa na Mheshimiwa mbunge, naomba niyatoe hapa ili mjue serikali tunaenda kufanya nini. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyojua, chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais kwa kufungua nchi tunaona kuongezeka kwa uwekezaji, kuongezeka kwa ujenzi wa viwanda na shughuli za kibiashara ukiwemo mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais anatambua mkoa wa Morogoro unachangia kwa kiasi kikubwa kwenye kapu la uzalishaji wa chakula nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua mkoa wa Morogoro una fursa nyingi za kitalii ambazo bado hatujazitumia. Mnayo mbuga ya Mikumi, mnayo mbuga ya Udzungwa na hifadhi ya Mwalimu Nyerere, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na kuboresha miundombinu chini ya Wizara ya Ujenzi, ameelekeza tushirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kufungua miundombinu ambayo inaenda kwenye mbuga hizi. Kwa hiyo nimeelekeza kuanzia Kingolwira kuja Morogoro mjini mpaka Kihonda. Tunaenda kutafuta fedha na Mheshimiwa Rais najua atafungua pochi lake, tupanue kingo za barabara kwa kilomita 15 kuanzia Kingolwira Morogoro mjini mpaka Kihonda ili kupunguza tatizo la foleni, hasa hasa pale ambapo magari yanaharibika yanashindwa kupaki pembeni kwa sababu hamna nafasi. Kwa hiyo nimeelekeza kupitia meneja wa TANROADS mkoa wafanye usanifu haraka, tujue bajeti yake ili fedha za dharura ambazo Mheshimiwa Rais anatuandalia pia kwa mkoa wa Morogoro zitusaidie katika kuboresha hilo eneo, kuweza kupunguza msongamano wa magari.
Ungeshukuru kwamba watu wamekuja na wanalifanyia kazi. Na kwenye eneo lote, mheshimiwa, kilichotusibu pale yalikuwa ni mafuriko makubwa yalitupiga Morogoro, 50% ilikuwa chini ya maji. Kwa hiyo tumekwenda tunashughulikia maeneo mbalimbali.
Na karaha mbalimbali zilizotokana na mafuriko. Na pale mheshimiwa, sasa hivi na hakika mimi kwamba wewe umekuja, lakini ile ni sehemu ya TARURA, sio sehemu ya TANROADS. Ile ni sehemu ya TARURA. Kwa hiyo tutakaa na TARURA, tutakaa na TARURA wenyewe nadhani wapo, niliwaambia leo wapo, huyu hapa nilimwambia leo awepo, aende pale, kashakwenda kashaangalia pale panataka pesa, Na watu wa bonde tumewatuma pale.
Na watu wa bonde.